Shalom, shalom popote pale ulipo, wewe uliyebarikiwa na Mungu kuwepo katika majira haya na muda huu. Ninaamini kabisa Mungu amekupa nguvu na uzima. Mimi naitwa Nabii Uswege Mwaigaga, niko katika huduma ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, yani KK Ministry. Ninayo sehemu ya kukualika na kukupa mwaliko huu ya nakualika tarehe 12 ya mwezi huu wa 11. Kutakuwa na tukio kubwa la ibada ambayo ni ibada ya ujumla kwa watu wote, mikoa yote, sehemu mbalimbali ambako huduma imefika, na wale ambao pia mnasikia kubarikiwa na huduma yetu, pia tunawapa mwaliko huu. Mimi Nabii Uswege Mwaigaga nakukaribisha pale ulipo. Tutakuwa na ibada kubwa ya kuoshwa miguu kwa ajili ya utayari kujiandaa na kuingia kwa mwaka mwingine wa 2024 kwa ajili ya kuona utukufu wa baraka za Mungu ambazo anaziandaa kwa kila mwaka, kwa sababu kila mwaka kunakuwa na baraka yake, kama alivyosema Mungu kwamba anabariki kulingana na majira na wakati. Alimwambia Nuhu kwenye ile sura ya 9 katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Nuhu alipotoka kwenye safina akasema, toka wewe pamoja na familia yako. Na Mungu akampa kumjalia Nuhu katika mwaka ule, akasema na huu mwaka utakuwa mwaka wa kwanza walipotoka safinani. Ina maana ishara za majira na nyakati zina Mungu. Kwa kila mwaka unaokuja kunakuwa na upendeleo na neema. Ndio maana mtazamaji, ninakualika popote pale ulipo, na wale watu ambao pia mmekuwa ni watu muhimu sana kwenye kusudi letu, na wote ambao mnakuwa katika hali ya kuunga mkono, na watu ambao wengine mnaomba kwa ajili yetu, mnakesha kwa ajili yetu, na wale watu mnaosababisha tumekuwepo hata leo. Ninakualika sana kwamba kutakuwa na kuoshwa miguu tarehe 12 ambayo itakuwa ni Jumapili ya mwezi huu wa 11. Kusudi la kuoshwa miguu ni kwa ajili ya kukuandaa wewe kuzifikia baraka zile ambazo Mungu amekusudia. Maana maandiko yanasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu Mungu ametupa kupamiliki. Kwa kuna wakati mwingine inawezekana ikawa miguu yako imefungwa na kamba, kamba zisizoonekana, yani inamaanisha minyororo ya giza imefunga milango yako ya kufikia. Miguu inakuwa na kigugumizi kufika mahali ambapo pamekusudiwa. Unajikuta unatembea kwa muda mrefu ufikii mafanikio yako. Unaona una nguvu kabisa na juhudi na bidii, lakini hamna matokeo. Kila unaloliendea unakuta alikupi matokeo na maendeleo. Unakuwa unabaki tu kwenye mazingira ya kupiga kelele na kujilaumu. Wakati mwingine unawaza kwa nini mimi sifanikiwi? Maandiko yanasema wazi, Mungu ndiye anaipa nguvu miguu kufikia mafanikio ya mtu. Na ndio maana akasema mahali ambapo zitakanyaga nyayo za miguu yenu nitawapeni. Ina maana ile miguu tunaona wazi walipotoka katika nchi ya Misri walipitisha kwenye maji wakavuka kana kwamba ni nchi kavu, lakini walikuwa wanaoshwa kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye hatua nyingine ya baraka zao. Na ndio maana tunaona walipotoka tena jangwani iliwapasa lazima wakanyage tena kwenye maji ambayo ilikuwa ni mto Yordani ili kwenda tena kuona baraka nyingine. Kwa hiyo kila msimu upo, na Bwana Yesu pia aliwahi kuwaosha mitume wake miguu, akimaanisha wawe na nguvu kuendelea kuziona baraka na pia kuwa na ushindi katika kuhudumu katika huduma ambayo alikuwa amewaachia. Kwa hiyo sisi ni wahudumu pamoja na Kristo, hatuwezi kuacha kuendelea kufuata vielelezo hivyo. Na katika hali iliyo ya kawaida huwezi ukaliona jambo hili kama lina muhimu, lakini lina muhimu sana sana kwa watu ambao wako rohoni na wanajua maana yake nini. Kwa hiyo kuoshwa miguu ni hatua mojawapo ya wewe mwenyewe vitu vingine kuachia na uweze kufikia kwenye hatua nyingine mpya. Kwa hiyo ninakualika sana mpendwa mtazamaji, nakualika sana pia mpendwa unayesikia. Karibu sana tarehe 12 kwenye kuoshwa miguu. Na utaoshwa miguu, alafu ukitoka hapo utatoka ukiwa mpya, na mwaka utakaokuja utakuwa ni mwaka wako wa neema na baraka nyingi, utaanza kuona utukufu. Na pia kuoshwa miguu kuna kufunguliwa vifungo vya magonjwa, kuna kuondolewa vitu vinavyong'ang'ania, yani vinakufanya ubaki kwenye mazingira yale yale. Yamkini umekuwa mtu wa kuumwa mara kwa mara, ama kuna hali za kusumbuliwa na mauti, madeni na vitu vingine vingi ambavyo zinakuwa ni changamoto kwa mwanadamu, wakati mwingine zinakuwa hazimuishi. Kwa hiyo katika hali hii ninakualika kwamba wewe ambaye unaona unasumbuliwa usihangaike, njoo.
Siku hiyo Mungu atakwenda kutenda jambo kubwa kwa ajili ya maisha yako. Kikubwa zaidi, njoo ukiwa una uhakika kabisa na imani katika hali ambayo ya unaamini Mungu yupo, kwa sababu kuna mwingine anasema ngoja tu niende, lakini wewe usije kama umekuja. Angalia, wengi waliofunguliwa na kupokea ni waliohitaji. Unajua kila linapotokea jambo kubwa kwako kutoka kwa Mungu la miujiza ni pale unapohitaji. Kwa lile unalohitaji ndio matokeo ya kile ambacho utakipata. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwamba ukawe mtu ambaye unahitaji. Kama umesongwa na jambo, Yesu anasema aliye na kiu na aje kwangu anywe maji. Yaani aliye na kiu na aje kwangu anywe maji. Ina maana yule aliye na kiu ndo anapata kunywa yale maji. Na pengine Yesu anasema aliwaponya wale walikuwa wamehitaji kuponywa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine yule asiyekuwa na haja hawezi kuja, lakini yule mwenye haja na uhitaji atakuja kwa sababu anahitaji sana Mungu amvushe kwenye maeneo. Kwa sababu sisi sote tunahitaji kuyaona malengo na maeneo yetu yakisikika kufanikiwa au kufanya maendeleo. Ni hatua nyingine, kwa sababu katika hali ya kawaida sote tunaamini zipo nguvu zinaweza kumzuilia mtu asifanikiwe. Zipo kabisa. Zipo nguvu za giza zinaweza kumzuia mtu kabisa, hata kama mtu unamuona kabisa na nyota inang'aa, lakini anaweza kufungiwa asifikie mafanikio. Au unawekwa kwenye fungu la watu fulani ambao maisha yao ya kuchoka kila siku, kila mwaka unazeeka mpaka ufikie hatua zako. Kikubwa Mungu, hakuna mtu alimleta duniani hajampa kitu. Kila aliyekuja duniani alipewa kitu, ila tukija duniani ndo tunakutana na vitu vingine ambavyo vinazuia. Kama Daniel aliwahi kuomba maombi yake kwa muda wa siku 21, lakini angalia yalizuiliwa. Anasema yule malaika alikuwa anampa taarifa, yani Gabriel akazuiliwa na nguvu za Uajemi. Kwa hiyo viko vitu vinazuiliwa. Na nje ya hapo pia tunaona wacha tukusoma katika maandiko matakatifu, tunaona kile kitabu cha Nyakati na kitabu cha Wafalme pia kinaelezea kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahabu, alikuwa na mke wake anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni msumbufu akiwatesa watu wabaki kwenye mazingira fulani wasimche Mungu. Akatengeneza mpaka vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha watu mioyo yao ikawa imepotea kabisa kumcha Mungu. Mpaka alipotokea Nabii Elia, Mungu akamtuma nenda kafanye hivi na hivi, akaomba, akaifunga mvua isinyeshe. Kama hilo jambo linawezekana, basi hata kwa wachawi linawezekana, wanaweza kufanya jambo lolote kwa baya, lakini nguvu ya Mungu iko juu ya zili za hizo nguvu zote. Kwa hiyo nakualika siku hiyo, kutakuwa na habari njema ya kufunguliwa kwako, habari njema ya kulisikia neno la Mungu, habari njema ya kuona upya wa maisha yako na maendeleo yako. Na wale waliokata tamaa kabisa wasikate tamaa, bado Mungu yupo, anahudumu na Mungu anaponya na Mungu anafungua watu. Kwa hiyo ninakualika sana katika ibada hiyo ambayo itakuwa tarehe 12 mwezi wa 11 ndani ya mahali hapa hapa KKMC. Watu watatoka mikoani, wa Mbeya, Iringa, watatoka wengine Dodoma, wengine watatoka Morogoro, wengine watatoka sehemu za Mwanza, wengine watatoka sehemu tofauti tofauti huko Bunju na sehemu zingine Tanga, Lushoto, wengine watatoka Moshi, Kilimanjaro huko, wengine watatoka Arusha, sehemu tofauti tofauti watatoka kokote waliko. Labda wengine wanaweza kuwa wako mbali huko duniani huko, labda wako nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kama unaweza kusafiri, kwa sababu muda bado upo, unaweza kusafiri ukaja. Lakini kuna wengine wanaweza kuta kazi zimewabana. Siku ya ibada hiyo unaweza ukajiandaa mwenyewe katika hali hiyo, ukafuata, ukaangalia vile inavyokuwa, ukapata kibali, ukaridhia. Lakini kikubwa ni kwamba umeamini na una uhakika. Unaweza ukaandaa maji yako vizuri, unasubiri saa ile nafanya maombi kwa ajili ya kuyaweka wakfu maji yaweze kutendeka kwa ajili ya kuoshwa miguu. Ukafanya tendo hilo, baada ya hapo ukafanya mwenyewe kama huna mtu wa kusaidia kuosha miguu, alafu ukafuta miguu yako vizuri. Baada ya hapo ukamshukuru Mungu, litakuwa limetendeka jambo kubwa kwenye maisha yako. Kwa wale mko mbali, labda mko Amerika, mko South Africa, mko sehemu yote, popote pale ulipo, ninakupa ufunuo tu, unaweza ukafanya na Mungu akaweza kukusaidia, likafanyika jambo kubwa la maisha yako, ukaanza kuona maisha mapya mengine yanayoendelea kutendeka juu yako. Kwa hiyo mimi sina la ziada, ninakutakia wakati mzuri na nakualika kwamba usikose siku hiyo. Njoo kutane na Mungu katika hali ambayo utakuwa nawe na ushuhuda wa kusema. Barikiwe sana. Mimi ninakupenda na Mungu anakupenda. Shalom, amen.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.